Mtu mwenye ako na roho ya unyama ni ako na roho ya unyama tu. Yaani hiyo wasijiwekee kwa akili. Kama wewe ulipata mdosi mzuri, ambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nashukuru kwa hili. Ile kuna watu wanapitia. Kuna watu wanapitia mateso. Ukipata mdosi mzuri, shukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wenzetu kule wanalia, kuna wenzetu kule wanapitia. Unajua wanasema yani uwezi, yani kiatu cha mtu, yani kama nimevalia kiatu ambacho kinanifinya mimi, najua mimi kinanifinya kiaje, wewe hauwezi ukajua. So hiyo mentality ya kujiekea kuwa yani hakuna Mwarabu anaweza tesa Mkenya bure, ama hakuna mwenye anaweza akamuua bure. Kama msichana amesema sitaki kazi yako, nataka kurudi, bado hana kiwango cha kufikia kuwekewa sumu auliwe, hana kosa la kuwekewa sumu auliwe. Ndiyo, kwa sababu kufikia mtu mpaka umuue, mpaka kuwe yani ameua ndo umuue, unaona? So watu waache kunini na wajue Mwarabu mtu mweupe penye alipo, yani au watu nini, au watu weupe au white people wote wana ile mentality kuwa Africans they are slave, yani hata wao wenyewe.
Hi guys, welcome back to the Ivano TV. Guys, leo tuko na mgeni na amekuja hapa kuongelelea ule kadama mwenye aliyekewa sumu na Waiguru wake. So karibu sana. Before we go far, tuambie we ni nani na uko wapi?
Mi naitwa Shaki, lakini hapo penye niko wapi sitasema, wacha tu ibaki tu ni iban tu, although niko Saudi, lakini sitasema niko Saudi wapi, wewe jua tu niko Saudi. Kuna huyu msichana Ivano nilisikia wakisema kuwa aliwekewa sumu na bosi wake, na kulingana na vile ulivyokuwa unaongea, yaani na madamu wake I mean, kulingana na vile Ivano ulivyokuwa unaongea, yule dem ni kama ako kwa contract. Unaona, ni kama ako kwa contract kulingana na maongezi yako, kwa ulisema kuwa alimwambia anataka kurudi, anataka kurudi, alikosana na madamu, anataka kurudi, ndo pale ikafikia kwenda madamu kwenda kumwekea sumu, ndo anaenda kunini haja yake kubwa akawa anafanya anatoa damu. Lakini kuna huyu dem, kuna huyu Chali Ivano, huyu rafiki yako, sijui bwanako ama ndo kitu gani, anakurekodianga marekodi hapo, anatutukana sana, si Makemboi. Sawa, haina shida, atutukane, lakini at the end of the day si ni wa Kenya, unaona, si ni wa Kenya na si ni mama ya watoto na sisi pia ni mabinti za wamama kule nyumbani, unaona.
Mm.
Unaona, kuna watu wanga anapendanga kusema kuwa yani hakuna Mwarabu anaweza kukutoa Kenya akuje kukufanyia unyama hapa Saudi. Mi nataka nimpe mfano kulingana na vile anavyoongea, yeye ni Muislamu, unaona, yeye ni Muislamu, anaifahamu vyema historia ya Waarabu katika hadithi za Mtume Muhammad, anaifahamu tena vizuri sana.
Eh.
Kama ni Muislamu, mi sijui kama kwamba ni Muislamu, lakini kulingana na maongezi yake anaifahamu vizuri sana historia ya Mtume Muhammad katika hadithi zake, vile walivyokuwa anafanyia Mtume Muhammad. Okay, pengine atasema ni enzi hizo, unaona, Ni enzi hizo, lakini ni kizazi huanga kinazaliwa, unaona. Hata saa hii babako akulaani, uzao wako wote utakuwa umelaaniwa, uzao wako wote utakuwa umelaaniwa, unaona. So hawa watu hizi tabia zao si ati wamewahi acha, mpaka wa leo ziko.
Mm.
Waarabu walikuwa ni watu wenye wanauza Waarabu wenzao, wanawafanya Waarabu wenzao maslave, unaona. So kama anafanya Mwarabu mwenzake kuwa slave, ni vipi atashindwa na mtu mweusi kumfanyia unyama?
Mm.
Eti si ndio?
Atamfanyia.
Eti Mwarabu hawezi akakutoa Kenya alafu akuja akufanyie nino, akuja akutese. Hawezi akakutoa Kenya akuja akutese. Mnyama ni mnyama tu, Ivano. Ivano, kumbuka nilikwambia aje, Hakuna utu wa mtu hauna uhusiano na rangi yake, hauna uhusiano na jinsia ati yeye ni mwanamke ama yeye ni mwanaume, hauna uhusiano ati yeye ni kabila gani wala ametoka taifa gani. Kuna Waarabu wazuri na Waarabu wabaya, kuna Wakenya wazuri na Wakenya wabaya, kuna wazungu wazuri na wazungu wabaya. Unaona? So Wakenya tuache kujiekea kuwa yani Mwarabu haezi akakufanyia unyama, Mwarabu haezi akakufanyia. Kwa nini wasichana wangapi wamekufia hapa Saudi?
Ni we.
Wachaneni na sisi makemboi, wachaneni na sisi makemboi, msitutetee. Hata mkitutetea haitatusaidia kwa sababu si alisema sisi sio watu, sisi sio watu wa kuongelelea, sisi sio watu wa nini. Sisi asitutetee, asipo ninio Mungu akitupenda Mungu na akisimama Mwenyezi Mungu, kama mimi nitamwomba Mwenyezi Mungu asimame na mimi, inatosha, sio lazima akuje asimame na sisi. Unaona? Lakini mambo ya kusema kuwa yani hakuna Mwarabu anaweza kuja akakuua ama akakutesa, hiyo sahau. Anaweza akakutesa. Mtu mbaya ni mbaya tu, atakufanyia tu nyama.
Ni kweli
Mtu mbaya atakufanyia tu nyama. Kuna huyu demu mwenye ulikuwa unamwongelelea kuwa alikuwa na mimba akaenda nini, akaenda sijui kuzalia kule kwa accommodation sijui ni wapi huko, alafu wanataka
kabisa. Anaitwa Sharon Korir.
wanataka kumnyang'anya mtoto. Hata kama si unasema kuwa alikuwa anapigwa,
Alipigwa sana.
alikuwa anapigwa na wale wenye alikuwa amemwaji, wale walikuwa wanamwajiri. Kwani hiyo kupigwa sio kati ya mateso? Kwa sababu kuna Kendi wa Maina nimesikia akiongea hayo maneno na ameyarudia sana kusemanga eti hakuna Mwarabu anaweza kukutoa Kenya akulipia hizo pesa zote na akuja akutese. Ni wangapi wanateseka nani? Ni wangapi wanateseka?
Ni wengi sana. Ni wengi sana.
Waarabu wako na ile mentality ya Mwafrika, mtu mweusi ni slave. Wako na hiyo mentality kwa kichwa yako, mtu mweusi ni slave. Yaani hiyo waikatae wafanye nini, wako na hiyo mentality, na ndio maana Ivano, hakuna siku utaona umepewa ati siku moja umeambiwa kuwa leo ni off. Kadama hana off.
Ni ukweli.
Kadama ni unapitishiwa masaa, yani unafanya, can you imagine nanio Ivano, kuna mtu anafanya anaamka saa 3 na atalala saa 8 ya usiku. Ukihesabu hizo masaa ni 16 hours na hakuna kitu utafanya. So mtu atakuja hapa aanze kukwambia piga simu kwa ofisi, fanya hivi kwa ofisi. Kwani huyo nani huyo mwenye anataka kunyang'anywa mtoto wake nguvu inawekwa na akina nani? Si inawekwa na akina maagent?
Yeah.
Alafu niambie huyo msichana akipata opportunity ya kutoroka na mtoto wake hatatoroka?
Atatoroka.
Alafu akifika huku nje si makemboi watamsaidia?
Itategemea watamsaidia ama
Watamsaidia ama kiaje, lakini hakuna kemboi atampatana na Mkenya mwenzake hata kama ako na mtoto na amwache.
Ni kweli.
Hakuna, hakuna. So vile sisi wanapoona sisi eti sisi makemboi ni watu wabaya, sisi nini nini, wako kuna watu wazuri, kuna makemboi wazuri, kuna wazuri wangapi? Mbona cases hapo nyuma, kuna cases zingine mtu ametoa msichana Kenya na amefika hapa anasema huyo msichana ni mweusi sana, anaenda kumtupa huko kwa barabara juu ya rangi, juu ni mweusi. Mi tulikuwa na kemboi mwingine alirushwa nje juu ni mweusi, na yenyewe ni mweusi, yaani ni mweusi, ni mweusi, akikuangalia hivi hata wewe mwenyewe utaogopa.
Anakaa Msudanese.
Yaani ni mweusi na alikataliwa juu ya hiyo, na ikabidi sasa akuje kwa makemboi, na kila nyumba akienda anakataliwa juu ya hiyo kala yake. Sasa huyo msichana vile amerushwa nje na kafili wake juu ya rangi yake, amerushwa kwa kosa gani? Je, kuwa mweusi ni makosa? Kwa sababu kuna watu wamejiwekea kuwa Mwarabu hawezi akakutesa for nothing. Hivi mnasahau kwani? Yani mnataka kusema Mwarabu hakuna wanyama, hakuna wenye wana roho mbaya, wote wana roho nzuri.
Ni 50-50.
Alafu kuna siku nyingine huyo mwenye anakurekodia, huyo mwanaume mwenye wanga anakurekodia alisema kuwa kuna wakati alikuwa ameajiriwa na mbosi ambaye amerendi sijui nyumba na alikuwa anasumbuana na mshahara. Ujue mateso ni mateso tu. Mtu akikusumbua, kama bosi anakusumbua na mshahara wako, bado hayo ni mateso, bado hayo ni mateso. Sasa yeye mwenyewe atuambie alikuwa amemfanyia kosa gani Mwarabu mpaka anamsumbua na mshahara wake?
Akuja watch atuambie
Yeah, atuambie. Kwezi kuna maneno zingine yani mtu anaongea and then anakuja aseme kitu nyingine inamfunga.
kabisa.
Unaona, mimi nilijua tu nini, nilijua tu, nilikaa kimya tu, haki ya Mungu. Unatutukana hivi sisi makemboi, eh? Unatutukana unasema eti kuwa hakuna Mwarabu mwenye anaweza akatesa msichana bure. Okay, mimi na nita watch, yani nitafuatilia one by one hizi ninio za Ivano one by one. Siku nitasikia umeposti msichana wa contract ati amefanyiwa hivi na hivi, amekuwa hivi na hivi na hivi, hapo ndipo nitaingia. Kuna wasichana nani wanateseka. Huyo msichana, kuna msichana mwingine hajaongea na wazazi wake miaka 10,
Damaris
hajalipwa mshahara wake miaka 10, na ako na miaka 50 na anaelekea 60.
57.
Haya, amebakisha miaka mingapi afikishe 60? Si miaka 3.
Mm.
Haya, kwa sababu Mwarabu hawezi akatesa mtu bure. Sasa huyu alimfanyia nini Mwarabu mpaka anakuwa yani haezi pata mshahara wake, haezi ninio, haezi ongea na familia yake? Ati Mwarabu hawezi akakutoa Kenya akuja akutese for nothing.
Lakini Shishi, mimi nataka kuambia
Wako wenye wanafanya huo unyama.
Shi,
Mm.
but I think ukionyesha Mwarabu uoga ndio anakukalia hivyo. Juu kama utakaa miezi 6 kama hujalipwa, mwaka, miaka 2, miaka 3, si huyo Mwarabu atakufinya.
Acha nikwambie kitu, acha nikwambie kitu. Mimi siwezi wasemea nurse wenye hawajalipwa, na mimi siwezi kusema kuwa wako soft cause sijaona. Hakuna mtu mwenye atakosa kulipwa mwezi moja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ifike mwaka alipwi, akose kuongea, akae tu kimya. Lazima kuna reaction, ata react. Hata kama we ni mwoga kiasi gani, lazima kuna kitu itakusukuma.
Mm-hmm.
Mazee, una watoto, una maisha yako, una wazazi wako wanakutegemea, kuna mandugu zako wanakutegemea, hao wote. Itakuforce, lazima itakuforce. Not unless kama amefanyiwa brainwash.
Maybe.
Alafu lakini eti ukae mwaka moja eti miezi 6 tu haujalipwa eti tu umenyamaza, sidhani. Kuna kitu itakuforce tu. Mimi nikose kulipwa mshahara wangu mimi, he, mimi nitawika huko kote huko kwa hiyo nyumba yote, nitatoa vurugu kwa hiyo nyumba yote, nitatoa vurugu mpaka unilipe. Mimi hata bosi wangu akinipitishia siku moja tu hajanilipa siku moja tu, kwanza ikielekea kumaliza nini, namwambia imebaki siku 2 nimalize mwezi. Ikifika kama leo, ujue kesho namaliza mwezi, namwambia ujue kesho namaliza mwezi. Asiponilipa mimi sitafanya kazi.
Shi.
Mm,
Lakini pia wacha na mimi sasa nikuingililie kidogo. Nyinyi Makemboi, unajua tu nini?
mm,
Mwarabu akishajua wewe uko nje, hakuna mahali unaweza enda kushtaki ati Mwarabu amekataa na pesa yako.
mm,
Mwarabu pia atakutesa wewe hata kama wewe ni Kemboi ujue. Si hakuna mahali utaenda kumripoti. Si uko kwa njia wenyewe illegal.
Si ndio niko nje ya wenyewe illegal na atanifanyia hivyo kwa sababu anaona sina vibali. Ndio ataweza, atakuwa na hiyo uwezo wa kunifanyia hivyo kwa sababu sina vibali, na akifa Okay, utanifanyia hivyo kwa sababu sina kibali, sitakupeleka kule ndani kwa sababu hata mimi nina watoto, nikijiangalia sina pesa. Okay, nimepoteza mwezi mmoja, Mungu atanibariki, nitatoka hapo, nitaenda kwa kazi nyingine. Lakini je, wewe ukifa, malipo?
Okay, shi ni kujibu.
Mimi ni Kemboi. What about those wenye wako kwa contract? Mi ni Kemboi, si ndio? Mi ni Kemboi, lakini wenye wako kwa contract
We are better safe. Nikwambie kwa nini?
si ndio? Uko better safe, lakini in another way, kwani ni wangapi wenye wanalianga huko? Mtu amegonjeka malaria, anapewa Panadol.
Sasa unajua mimi si uko kwa contract na mimi si eti Kemboi. So mimi sisimami popote.
Ah, ah, wacha nikwambie, hata tukiwe Kemboi mwenye ako kwa contract, mimi sisemi watu wakimbie na siwezi shawishi mtu akuja akimbia, cause sitaki mtu apate hapa nje apate shida aseme fulani ndiye alinitoa nje. Mm-mm. Ama fulani ndiye alinishikanisha na mtu fulani nikatolewa. Sitaki jina yangu iweze kwenda nje kwa sababu ya kitu kama hiyo, sitaki kabisa. Yaani hata mimi nikiweza kuja kuwa dalala kutorosha mtu, never, never.
Na shi niko
Labda kama ni eh, mm,
na tuseme maybe mimi mtu kama mimi unanijua mimi ni mtu genuine. Nikuje nikuambie shi kuna mtu anateseka na huyo mtu nikuwe nimefanya due diligence kweli anateseka.
mm, mm, mm.
Ile mateso yenye unaweza angalia uone huyu lazima akemboi, asipokemboi atapoteza maisha yake. Unaweza msaidia kukemboi?
Wacha nikwambie, Mwarabu hata kutesa akutese akuoneshe ile mateso makali na mlango wake aache wazi, atakuwa makini sana na gate yake. So kutoka hapo itakuwa ngori. Sione kama yani atakutesa akufanyie nini, alafu yani ako tu aweke tu wazi tu gate yake. Atakuwa makini sana na hiyo gate. Kutoka inaweza kuwa ngumu. Kwani huyo yani kukaa hiyo miaka 10 na alipwi, unafikiria yani anatoka toka nje anaweza ruhusiwa? Pengine hajawahi ona jua
Ni kweli
pengine hajui jua inakaa aje, ako tu ndani.
kabisa.
Ah. Lakini wako wenye wanateseka, nani watu wanateseka nje na ndani, watu wanateseka hapa nje, watu pia wanateseka nani, Nisiongee uongo, nisidanganye, lakini siri ya kukaa hapa nje, ukikuja jua ni kitu gani unakuja kufuata hapa nje. Ivano, acha nikwambie ukweli, yani tungekuwa yani tunafanya kazi hata kama sisi ni makemboi, yani tuamue tu sisi sasa tumeacha mambo na maafla, tumeacha mambo ya ninio malaya malaya, tumeacha mambo ya hizi vituko vituko zenye zinafanya. Nakwambia Ivano, hautasikia msako wowote. Utasikia wanatafuta nchi zingine, lakini hautasikia yani wanatega. Saa hii wanalenga Wakenya. Awali kulikuwa ni nini, ilikuwa ni nini wanaitwa aje, walikuwa ni wa Ethiopia. Saa hii Wakenya ndio wanamulikwa hivi.
Shi
Mm-hmm.
na mbona inafikianga wapi unapata polisi wa Saudi Arabia wameanza msako wa Wakenya? Kwani inakuanga aje? Ni tabia mbaya mna
Kwani si kuna magroup, si kuna magroup
Magrupu ya
ya WhatsApp? Kwani huko kwa magrupu ya WhatsApp polisi akiingia huko akipata link aingie huko, wewe utajuaje kuwa ni nyo? Haya, si kuna hiyo kitu si kuna makarao wame nini huku?
sasa polisi atatoa link, lakini si hao makarao ni mabeshte zenu.
Ndio, lakini siku atakosana na mwanamke wake. Wanafikiria kuachwa ni nini? Ni raha. Siku ataachwa.
Oh, oh.
Mi najua mwanamke mmoja wanga anashikangwa na anapiga simu kwa mkubwa na anaachiliwa.
Mkenya.
Eh,
Oh, lakini hiyo ni
naona vibali. Naona vibali. Aki, Na anaachiliwa na hana vibali juu ako na nani, si ako na nini, si ako na mjomba mmoja
Kwani ameiva sana? Eh?
si ako na mjomba, si amedate mjomba,
Mjo eh.
eh.
Na ako na mtoto?
Ah, hana,
Oh.
si anajichunga
Okay, so she umesema mkiacha hizo tabia mbaya mbaya mnafanya nini? Nimeacha ukiendelea na nikakukata.
huku nje Ivano. Unajua hata kama nitawatetea makemboi huku nje kuna madhogodhanyo mingi mingi tu, kuna uchafu mwingi.
Mm. Mm.
Si, mimi hiyo sitakudanganya, kuna wasichana wanajiuza
Mm.
na sana sana au wasichana hata makarao wakitaka, eh?
Inji si wewe eh.
Kuna wasichana yaani kila Friday, kila Friday na sio Friday, unaona Thursday kesho utaweza ukapata kuna hafla za Wakenya karibu tano ziko places tofauti.
Mm. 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 Mm.
Friday yenyewe kuna hafla.
Nani she?
Mm.
Lakini saa hii kumeshikana juu kuna michango ya watu watatu, kuna ya Faith, kuna ya Asiko na kuna huyo de mwingine simkumbuki. Saa hii hawafanyi hafla.
Lazima nani alikwambia? Nani alikwambia ati kuna michango? Michango hizi ya hafla, hata wakufe Wakenya watano kwa siku moja ama Wakenya 10 tu kwa siku moja, bado hafla tu ziko,
Mm.
kwa sababu zile hafla ni mabusiness na wote wenye wanaenda pale karibu wote ni makemboi. Kuna Wakenya wanawake makemboi, yaani wanawake karibu wote ni makemboi, yaani tuseme wote ni makemboi, na kuna nini, kuna wanaume makemboi pale, kuna Wasudani hao, kuna mablack Saudi, kuna wa Pakistani, kuna Wahindi, kuna Wakenya pale wako pale,
Mm. Aha.
unaona. So hawa makarao mi sijui shida inakuanga ni nini. Imagine hawa makarao wakitaka kuwakamata hao watu watawakamata.
Na shi amuogopangi Black Saudi.
Imagine na kuto kiaje, kwa mi sijawahi kuwa yani nina ukaribu na Black Saudi yani
Nilisikia wao ndio wanatumikanga kukidnap wa Kenya.
aje.
Nilisikianga hivyo.
Sasa hebu nikuulize hivi wewe, ni kuna Dalala amedate Black Saudi,
Mm. Mm.
unaona? Eh?
Mm.
Niambie kikiumana, mi hata kila wakati uwanga namfikirianga huyo Dalala, najiulizanga haki ya Mungu. 'Cause unajua ukiwa Dalala and then uko na Msaudi hapa, it's like una risk wale wasichana wenye umewa host,
Mm.
unaona eh? Huyu mwanaume mkuje mkosana, kitu ya kwanza ukidate Msaudi, mkija mkikosana, kitu ya kwanza kufikiria, anafikirianga kukushikisha.
Mm. Mm.
Yaani lazima atakufanyia jambo kubwa, akiona yani hapa unamwacha na unamwacha for real na unamwacha for good.
Mm.
Hiyo ndio kitu yenye anafikiria,
Mm.
unaona? Eh? Au ama black mm, mm,
Okay, she ngoja kidogo. Sinasikianga Black Saudi ni wenye hawana baba, hawana mama, wenye wanachangwa kwa children's home. Hebu tuelezee Black Saudi ni nani?
Black Saudi sio kana kwamba eti ni wenye hawana mama hawana baba.
Mm.
Kwanza mtu mwenye hana mama hana baba hana relative, huyo mtu ako na huruma,
Mm.
unaona? Eh? Na mtu yoyote anayepatana na yeye anataka kukua, yani yule mtu anataka kumweka like ni familia yake. Sidhani kana kwamba hata wewe mwenyewe ukaamka ujipate, yani huna mtu yoyote, na siombi huna mtu yoyote, je, utakuwa na nguvu ya kumdhulumu mwenzako?
Mm.
Hautakuwa na nguvu ya kumdhulumu mwenzako. Hao watu wana wazazi wao.
Mm.
Mm.
Ni kama vile sasa utasema Black America ana babake ana mamake eti kwa sababu mweusi.
Mm. Kwa hivyo kuna makemboi.
Si wako, eh?
Kwa hivyo hii Saudi wanaume pia wana kemboi.
Wanaume wa Kenya
Mm.
wengi tu wako, wengi tu wako huku vichochoroni, tunawajua.
Mumewaweka.
Ni madereva wetu,
Oh, ni madereva na gari wapi?
ni madereva wetu, ni madereva tu, eh?
Na kama ni makemboi gari wanatoanga wapi?
Aja, tigari anatoanga wapi?
Mm.
Nani, wacha nikwambie, Mkenya ana akili.
Wacha.
Mkenya ana akili, yani Mkenya ana akili.
Eh.
Yaani Mkenya anajua Wakenya, kuna Wakenya hapa wanajua vitu mingi sana hata kuliko wenyeji.
We unakumbuka ule mwanaume mwenye alitolewa kidney? Alikuwa chef, alitoka tu job akaenda maybe shopping, alafu akapoteanga hivyo, akapatwa kama ametolewa figo.
Eh, namkumbuka huyo mwenye alikuja kukufia osi, namkumbuka eh.
Eh,
Mm. Alikuwa hakukuwa
na si huyo alikidnapiwa na watu na mkauza figo.
hapana, we sisi o sisi. Kama ni mablack Saudi sawa, kama ni mablack Saudi
Eh, eh,
eh. Wewe usione kila mweusi, yani ukiona tu hata mwanamke mweusi tu huyo ni Mkenya huyo, ajifunika tu. Kwa hivyo kuna wanawake weusi
eh. Mm.
hapa, kuna Waarabu wanawake weusi na kuna Waarabu wanaume weusi, tena weusi kutuliko, yaani weusi ile weusi kabisa.
Okay, she.
Mm?
Nimeacha nikikuuliza gari Wakenya wetu makemboi wa wanaume wanatoanga wapi? Si hiyo ni haramu.
Ni haramu kiaje? Si ni pesa yake,
Kemboi na ni mwanaume anatoa gari wapi?
si ni pesa yake, haramu aje? Hajaibia mtu
Ananunua gari hapa
eh.
na hawezi shikwa.
Huyo mtu amejuana na makarau,
Oh.
huyo mtu amejuana na makarau, anajuana na makarau. Eh, wewe uko round saa hii nakuja na huko, uko round, uko shift, nakuja na huko.
Eh. Alafu wanatoa kitu kidogo ama
Ah, si ati anatoa kitu. Unajua hao watu sio wale wenye watu wa, unajua hao watu si ati wamestick kama Wakenya eti kwa ongo ongo ongo. Mm-mm.
eh. Eh.
Yeye anajua yani uko around okay, anything ikihappen anajua kuna mtu wake atamtetea, atatoka.
Wa?
Mm,
Na wao bado ndio wanawatumia pesa.
atatoka. Eh, kuna wenye wako kwa contract wanakuja wanatuma pesa, kuna wenye wako kwa nini, kuna wenye makemboi pia wako, wanaume makemboi yake ya Mungu wako wa Sudani ambao ni makemboi. Kwanza Wasudani ni wengi makemboi,
Lakini nasikianga wamewekwa na makemboi na madalala.
wamewekwa ama wamewekana hivi. Mbona mnapenda kutuangusha sana?
Ah,
Yaani nyinyi mnaongea,
eh.
si wamewekana wenyewe, si wamewekana hao wa Sudani?
Oh. Eh.
Si wamewekana, yaani kila mwanaume yani ako hapa nje ni kemboi, tunamweka sisi? Hapana,
Si nilisikia muna she, by the way, nilikuanga na kesi ingine sio uongo.
hata wao wanaweka. Ni kweli hiyo iko, wanawekana.
Huyo akaniambia
Mm.
huyo Kemboi alikuja akaniambia, by the way, hata Maina anajua hiyo story kabisa. Maina anajua hiyo story.
Eh, mm,
So huyo Kemboi mwanaume aliitwa na Kemboi mwanamke. Huyo Kemboi mwanaume akakuja akaibia wanawake wenye walikuwa wanakaa hapo simu zote na akaepa na pesa.
mm.
Na kama
Sasa wanawake walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi? Na ndo wanyang'anywe. Yaani unataka kusema yani wanawake wenye walikuwa kwa nyumba Kemboi mmoja akaingia wa kiume, akaingia akawanyang'anya hao wanawake wote simu, alafu akaondoka. Kwani alikuwa na nguvu gani hata kama mwanaume nani?
Shi,
Mm.
hiyo ni true story. Ni vile sitaki kutaja jina ya mwenye alifanya hivyo, namjua na hata Maina namjua vizuri sana,
Au usimtaje, lakini aliwafanyia nini hao wanawake mpaka arokote hizo simu zote?
na akaanikwa kwa groups za mafacebook za Makemboi.
Sawa, piga picha. Mwanaume alikuwa yeye peke yake ama alikuwa na wenzake?
Alikuwa peke yake kabisa, peke yake, na ni
Makemboi walikuwa wangapi kwa nyumba?
sijawahi jua, lakini aliepa na simu za wenyewe na pesa na akaacha kama amelala na wao. Hiyo ni true story mimi najua.
Wote. Yaani akitoka hapa nani, hata kama ni true story nani, hebu we piga mahesabu. Umeniibia, umechukua simu, alafu ulale na mimi. Hizo simu umeziweka wapi ndio ulale na mimi? Alafu ndio ulale na mimi kwani nani hata mwana wewe unaweza repiwa na mwanaume mmoja wewe? Tuongee tu kweli.
Shi.
Mm.
Siku moja tutafanya show na wewe na Kendi Maina. Hiyo ni unajua wewe huwezi elewa vile nakwambia.
Mi napiga mahesabu ni aje eh? Mwanaume ameingia mmoja amepata makemboi, na kulingana vile unaongea au ni makemboi wamefika zaidi ya watatu, unaona yule kwani hao makemboi walikuwa wamelewa?
Shi, wacha nikuambie, mpaka alikuwa anaonyesha watu nyumba ya brother yake Kenya, magari ya brother yake Kenya. Kumbe jamani, gaidi alitoka Kenya juu ya wizi. Hata brother yake alisema mkimpata mumuue tu. Imagine brother yako akisema hivyo, wewe unajua hujui hii story.
Sema tu kuna kitu aliwaekea hao wasichana basi. Kwa sasa hata wasichana nini, hata ninio wasichana tuseme watatu warepiwe na mwanaume mmoja na nini, naingia akilini, labda walikubali wenyewe eti unatoka kwa huyu eti
Si. So shi, tukimalizia utaambia watu nini?
Mi ile kitu yenye nataka kuwaambia kwa sababu kwanza topic ilikuwa ni ya huyo, ni hao wenye wanasema kuwa Mwarabu hawezi lipia msichana kutoka Kenya na akuja amtese. Wakae wakijua mtu mwenye ako na roho ya unyama ni ako na roho ya unyama tu. Yaani hiyo wasijiekee kwa akili. Kama wewe ulipata mdosi mzuri, ambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nashukuru kwa hili. Ile kuna watu wanapitia eh, kuna watu wanapitia mateso. Ukipata mdosi mzuri, shukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wenzetu kule wanalia, kuna wenzetu kule wanapitia. Unajua wanasema yani uwezi, yani kiatu cha mtu, yani kama nimevalia kiatu ambacho kinanifinya mimi, najua mimi kinanifinya kiaje, wewe huwezi ukajua. So hiyo mentality ya kujiekea kuwa yani hakuna Mwarabu anaweza tesa Mkenya bure ama hakuna mwenye anaweza akamuua bure. Kama msichana amesema sitaki kazi yako, nataka kurudi, bado hana kiwango cha kufikia kuwekewa sumu auliwe, hana kosa la kuwekewa sumu auliwe. Ndiyo, kwa sababu kufikia mtu mpaka umuue, mpaka kuwe yani ameua ndo umuue. Unaona? So watu waache kunini na wajue Mwarabu mtu mweupe penye alipo all, yani au watu nini au watu weupe au white people wote wana ile mentality kuwa Africans they are slave. Yani hata wao wenyewe, hata yeye mwenyewe huyo Kendi Maina, kwani anafanya kazi gani? Si anafanya kazi ngumu, na mshahara akilipwa analipwa pesa ngapi? Pengine hata ni 1,500. Si huyo ni kutumiwa tumwa, unakubali tu kwa sababu hauna utafanya nini? Unaona, wako na hiyo fikra kuwa Waafrika ni slave. So kama mtu anakuchukua kama slave, unafikiria atakutunza vizuri?
Hapana.
Alafu si tunavumilia tu kwa sababu hata sisi wenye tuko huku nje tunapitia tu, bado sisi ni maslave wao, kwa sababu tuko nchi yao, hatuna vibali. Pia tukikuja huku tunafanya kazi muda mrefu, hatupumziki nini nini nini. Mtu mwenye anakuchukulia kama binadamu, hata kutesa, hata kufanyia hivi, ataelewa kuwa wewe ni binadamu, atakutreat poa.
Ni ukweli.
Eh, Yeah.
So guys, mmesikia vile mwenzetu hapa ametushauri na tuache hizi differences za Makemboi na watu wa contract, tuache matusi na wacheni tumalizie hapo. Na guys, go to our Telegram channel, video zote tutakuwa tunaweka hapo, The Ivano TV pale kwa Telegram. So guys, bye bye for now until next time. See you in the next video.